Wanakuambia usipostaajabu ya Musa basi utayaona ya Firauni. Sasa kwa nini naongea huu msemo? Na nimekutana hii story kutokea huko Benini. Sasa nakusomea habari hii ilivyo. Mchungaji adai malaika kanaswa na kamera kwenye ibada ya mkesha. Kutoka nchini Benini, mchungaji anayefahamika kwa jina la Ekuma Uche Phillips amefunguka kupitia mtandao wake wa Facebook kuwa mkesha wa kuamkia mwaka mpya Disemba 31, kamera za kanisa zilimnasa malaika akiwa amevalia viatu sneaker aliyekuja kutembelea kanisani kwake, ambapo aliandika hivi: haya ni maajabu makubwa hakika. Malaika anaswa kwenye kamera katika ibada ya usiku Ijumaa tarehe 31 Disemba saa 12 na dakika 13 asubuhi. Sijawahi ona kitu kama hiki tangu nizaliwe. Tuko katika siku za miujiza mkubwa. Huyu ni Mungu. Asante Yesu kwa kututembelea na muujiza mkuu katika Injili ya misingi ya imani, Porto Novo, Jamhuri ya Benini. E bwana, hii ni story ambayo imeweka maswali mengi kwa watu mbalimbali, na watu wamejiuliza inakuwaje dunia sasa hivi inaelekea huko. Tunaamini katika imani na watu wengi wapo katika imani tofauti tofauti. Sasa swala kama hili ni la kiimani zaidi na kiukweli linagusa watu wengi, na kutokana na miujiza hiyo, na kilichogusa watu wengi zaidi ni kuona malaika amevalia viatu aina ya sneaker. Sasa wewe unaonaje hili swala? Kuna ukweli wowote au ni maneno tu ya huyu mchungaji? Lakini ameweza kushare picha hiyo kwenye akaunti yake ya Facebook na kuweka maneno hayo akiashiria kwamba ni kweli walitembelewa na malaika siku ya mkesha wa kuamkia tarehe 31 ya Disemba. Hivyo niambie mdau wa Msasa Media, hii imekaa vipi? Kupitia kwenye YouTube channel yetu ya Msasa Media unaweza kuweka maoni yako na ujumbe utakuwa umetufikia vizuri zaidi. Kumbuka tunapatikana Facebook, Instagram pamoja na Twitter kama Msasa Online, lakini pia tuna website na kwenda kwa www.msasaonline.co. Ulikuwa na mimi KEVOHARD, na chokuomba tukutane tena wakati mwingine. Msasa kisasa zaidi.